Mbinguni hawaendi wasio na hekima. Kama hujui hiyo, kama unabishia kauli hii, fungua Danieli sura ya 12, anza mstari ya mwanzo mwanzo mstari wa 4, utaona jinsi ambavyo Biblia inasema. Biblia inasema kwamba wenye hekima watang'aa, na wao wenye kuwaongoza wengine kutenda haki watakuwa kama nyota. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ile ya 13, kuna mahala Biblia inasema kwamba mwenye hekima na mwenye ufahamu ndiye atajua kwamba hii namba ndiye ya mpinga Kristo 666. Ufahamu na hekima ndiyo vitawafanya watu wajue hata majira na nyakati za kuja kwa Bwana Yesu. Bila ufahamu na hekima watu wataenda tu kama kondoo wanaopelekwa kwa mbwa mwitu bila kujiokoa. Natangaza Yesu Kristo kama hekima ya kukuokoa, kama hekima ya kukusaidia, kama hekima ya kukuinua, kama hekima ya kusalimisha ndoa yako, kama hekima ya kukufanya umjue Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima itakufanya umjue Mungu wa kweli. Maisha yako bila hekima ya Mungu huwezi. Maisha yako bila hekima ya Mungu huwezi. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi ni wasomi na madaktari, lakini kwa sababu hawana hekima ya Mungu, anavuta bangi kidogo ndo anaenda kufanya operation, anasema akili tulie, wakati yeye huyo huyo anajua madhara yote ya bangi kuliko hata mimi na wewe.